Alhamdulillahi alladhi ahsahu liqudratihi man ya'bud wa li'azamatihi yasja'u wa yarka'u wa yasjud wa litimi munajatihi yas'al 'abidu wa la yaghdud wa litalabi thawabihi yaqumu al-musalli wa yaq'ud. Idha qusida bil 'amali suqul 'abdi fa innahu yaqsud subhanahu subhanahu karamuhu as-sayyah wala yahtaju ila an yuqala judjud. Jaddid taslima lisifatihi mustaqiman judjud. Man shabbaha wa aqala lam yarshud. Ma jaa fi alqur'ani qabilna wa ma jaa fi sunnati falam nardud. Ama an taqula fi alqur'ani bira'yika fa innaka tabrud. Ala kaifa i'tikaduhum ya ahla alkhair? Fa inna Sulaymana tafaqada at-tayr wa qala ma li la ara al-hudhud. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda man yurshid bil-ukufi ala babihi wa lam nardud. Wa usalli wa usallim ala sayyidina wa habibina wa muallimana wa mu'azzimana wa sayyidina Muhammad Rasulullah. Bu'itha litawhid al-kalimati wa likalimati at-tauhid, فأدى الأمانة ونصح الأمة ومغى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان في الله عاصيا. Watukufu Islam, na kuhusieni kwa kitendo ambacho nafsi yangu naihusia pia, suala zima la taqwa Allah. Mmoja katika wacha Mungu anasema, malladhi ya'muru an-nasa bittuqa wa huwa ghairu takiyin katabibi alladhi yudawi an-nasu wa huwa alilu. Anayewaamrisha watu ucha Mungu halafu yeye hayumo katika watu hao wacha Mungu, ni mfano wa daktari ambaye anatibu wagonjwa yuhali ye mwenyewe ana maradhi. Kwa namuomba Mwenyezi Mungu gonjwa hili la kutokuwa mcha Mungu aniondoshe nalo mimi kwanza mzungumzaji, alafu alifuatishe kuliondosha mbali kwenu nyinyi wasikilizaji. Kwa mnasaba wa maneno haya niliyozungumza, kuna mcha Mungu mmoja anaitwa Hasanul Basri almaruf Hasan ibn al-Yasar. Aliulizwa, kaifa tajidu taqwa, ucha Mungu umeupata vipi? Akamwambia, ucha Mungu nimeupata kwa masala yafuatayo. Kwamba kumbe kuwa na masala haya ambayo atakayoyataja sasa hivi Hasanul Basri, kumbe wewe ni mcha Mungu. Akasema, vipi umeyafanya mambo hayo matatu? Na tueleze tupate tuyajue, ili na sisi tuingie katika watu ambao nyoyo zao zimejikita katika takwa. Akasema, mwanzo kabisa katika mambo hayo ambayo yamempelekea mtu kuwa mcha Mungu, alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fa atma'anni qalbi. La mwanzo kabisa nimejua riziki yangu haili mtu mwingine yeyote, nikatuliza moyo wangu. Nimefahamu riziki yangu hali mwingine yoyote, fa atma'anni qalbi, moyo wangu kapata tulizo. Kile nilichopangiwa kula mimi hutokila wewe abadan, na kile ulichopangiwa kula wewe utakila wewe na wala sitokisogelea mimi.
Na kile utakachokila tayari Mwenyezi Mungu kashakiandika. Kwa hiyo alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fa atma'anni qalbi, kwanza nimejua riziki yangu haichukui mtu mwingine, nikapumua nikapumzika moyo wangu, nafanya yale anayoridhia Mwenyezi Mungu. Wa alimtu anna Allaha muqtadirun alayya fastahyaitu an yarani fil ma'siyah. Na jambo jingine nimeogopa Mwenyezi Mungu ni muqtadir, ni mwenye kuweza kwangu. Fastahyaitu, nikaona haya kweli kweli, an yarani fil ma'siyah, akaja kaniona mimi namfanyia maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kitendo hicho cha kuogopa, basi moyo wangu ukaniambia kwamba basi ingia katika watu wacha Mungu ndio wasofanya maasi. Mwisho jambo gani? Hasanul Basri anasema, Hasanul Basri la mwisho, wa alimtu anna almauta yantadhiruni fa'adattu zada liqaa rabbil alamin. Nimeona mauti yako pale tu, ninapopinda tu mauti yatanichukua, ninapokaa tu mauti yatanichukua, ninaposimama tu mauti yatanichukua, nimelala, nimekwenda, nimerudi, sehemu zote mimi najua mauti yako karibu nami. Fastahyaitu, nimejua mauti yako karibu nami, nikaiandaa nafsi yangu kwa zawadi za Mwenyezi Mungu kumpelekea aridhike nazo zawadi hizo. Hapa alizungumzia masala ya kwamba yeye namna gani alipata ucha Mungu. Sasa njooni twende katika maudhui na liyaumi ila akhiri biidhnillah, twende tukazungumze lile ambalo kwalo leo limetusimamisha hapa na limekuwekeni nyinyi hapo Waislamu watukufu. La shakka fihi, hili linalotaka kwenda kulizungumza sina shaka nalo, anna kullu wahidatun min huna, kwamba kila mmoja katika sisi hapa lahu man yuzada alaihi, yuko mtu anampa zawadi. Sina shaka kabisa, wala sidhani katika akili yangu, anna kullu wahidatun min huna, kila aliyekusanyika hapa Muislamu huko nje kokote pale, lahu man yuzada alaihi, ana mtu maalumu anayempa zawadi. Na kama hukutoa wewe zawadi, basi mbadala yake kwamba wewe ndio utakayekuwa unapokea zawadi hizo. Lakini kullu wahidatun min huna, kila mmoja wetu hapa anaye anayempa zawadi au anaye mtu kwake yeye anapokea zawadi. Hiyo ni sunnatul haya, ni mwenendo wa maisha. Wewe utatoa zawadi au mimi nitapewa zawadi, au mimi nitatoa zawadi, wewe utapokea zawadi. Hicho kitu ni lazim, lazim kitatokea katika maisha. Na yoyote unayempa zawadi, bila shaka mtu huyu atakuwa ana mapenzi ya dhati kwako. Yeyote unayempelekea zawadi, bila shaka mtu huyo atakuwa ana mapenzi mazito kwako wewe, na baina yako na yake hakuna lawama wala misukosuko yoyote. Ndio maana kwa mapenzi mazito yaliyokujaa ukashindwa kujizuia na kumpelekea yeye zawadi, au ukashindwa yeye kuzuia nafsi yake akaamua kukuletea wewe zawadi. Na hii zawadi ninapoizungumza naitofautisha baina yake na sadaka na zaka, kwa sababu sadaka anapewa yeyote wakati wowote, na hata kama si Muislamu anaweza akapewa sadaka. Lakini zaka wanapewa watu maalumu wakati maalumu, utake usitake, lazima utampa zaka, kwa sababu anastahiki kupewa mtu yule. Lakini zawadi, hata kama ni tajiri mkubwa mno, kwa vile umemkinai na unampenda, wewe ni fukara, lakini unaamua kupeleka kwake zawadi. Kwa hiyo kila mmoja na mtu anampa zawadi. Hata Mwenyezi Mungu pia akatupa zawadi Waislamu. Labda nikupeni ushahidi kwamba Allah naye sisi anatupa zawadi, ili mupate kuamini kwamba ala, kumbe zawadi kila mmoja anatoa. Haiwi Allah ametoa usiku usiwe wewe Muislamu au nisiwe mimi. Mahujaji wameingia zao Makka, wamefanya kila haja zao pale Makka, walipomaliza wakaenda zao, wakachukua marupurupu ya zawadi wanawapelekea watu wao kule nyumbani. Mwenyezi Mungu akawaambia katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, watazawadu, chukueni zawadi, fa inna khaira zadi taqwa, lakini zawadi bora ninayoitoa mimi na kupeni nyinyi ni ucha Mungu. Hii ndio zawadi bora. Wattaquni ya ulil albab.
Sasa wale watakaokubali kuipokea zawadi yangu waende wakafanye ibada za kunicha mimi, kuniogopa mimi, kwa sababu watu wao wanapewa zawadi, wana akili. Ndio maana wakaichukua Maka wakaja kuintroduce katika society wanazoishi. Watukufu wa Islam, zawadi ambazo utakuwa unazitoa wewe kuwapa watu, kumbuka ya kwamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutoa zawadi zake na yeye akawapa watu wapendwa wake. Sasa leo ndo tutakwenda tutamzungumza huyo bwana ambaye alitoa zawadi, alipewa zawadi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na zawadi hii hakuitoa kabisa mpaka siku ya mauti yake. Yalipotimia mauti yake bwana huyu, na yeye hakukubali zawadi ile abaki nayo peke yake, bali akaitoe kwa Waislamu wenzake, na zawadi ile ikaenea kwa Waislamu. Sasa nani aliyepewa zawadi na sababu zipi zilizopelekea mpaka kupewa yeye zawadi ambayo zawadi hiyo imekuwa ni manufaa kwake? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada al-intiqalu min biladi shirki ila biladi al-islam, kuuacha mji wa washirikina Makka wakati huo kabla haijaasisiwa kuwa ni ardhi ya Waislamu kamili, anahama kwa kuamrishwa, ondoka Makka uende katika miji mitatu, Kinasrin, mji wa kwanza utakaokwenda Muhammad, au nenda zako Sham, mji wa pili, chagua huo kama unaupenda, au nenda zako Madina, mji wa tatu, chagua unaopenda Muhammad, nenda. Mtume akachagua zake Madina, alhijra, kaondoka zake Makka kuelekea zake Madina. Watu wa Madina wana hamu na shauku ya kumfikia au ya kumuona huyu habibul umma Sayyidu Muhammad ibn Abdullah. Wa idha khatibta fa anta ummun au abun adhani fi dunya huma ruhama. Tunamsubiri huyu Muhammad afike. Watu wamekaa juu ya miti, kila mmoja anamsubiri huyo Muhammad afike. Kila siku ya Mungu wao watasimama, watamwangalia anapocomozekea huyo Muhammad, kwa sababu baadhi ya dalili zilishakuja kwamba atakuja na sifa fulani fulani. Baada ya muda mchache wanamuona Rasulullah kwa mbali anatokeza, anakuja katika ardhi ya Madina al-Munawwara. Lamma dakhala Rasulullah albiladu al-Madina yatalala binurin, Mtume alipoingia tu katika mji wa Madina, mji mzima ulimemetuka kwa kuwakawaka. Ulikuwa ukijulikana kama jina la Yathrib, likakatika jina la Yathrib ukaitwa mji wa Madina al-Munawwara kwa sababu ya kuingia kwake Muhammad. Bifadli dukhulihi yusamma bilmadina, kwa fadhila za kuingia kwake pakaitwa pale Madina. Mtume kaingia zake kwa staili kama hiyo Madina. Akiwa anaingia watu wote wanakwenda kuikamata kamba ya ngamia ambaye anapeleka mizigo ya Muhammad sehemu ambapo anastahili kufika. Kila mmoja anamvuta ngamia katika nyumba yake. Mtume akawaambia, dauha, mwacheni, fa innaha ma'mudha, huyo mtu amepewa amri wapi pa kufika, mwacheni aende. Yule akafika ngamia mpaka katika nyumba ya bwana mmoja anaitwa Khalid ibn Zaid, au anamwita kwa jina jingine Abu Ayyub al-Ansari. Hapo ndipo alipofikia yule ngamia na akakaa pale. Hapo ndipo Mtume alipoamrishwa akae na Allah subhanahu wa ta'ala kwa tajiri mmoja pale Madina anaitwa Abu Ayyub al-Ansari. Mtume akawa anaishi pale. Sasa baada ya muda mchache wakaanza kuja watu ambao wanamletea zawadi Mtume, kwa sababu Mtume hachukui sadaka za watu. Sadaka Mtume yeye kaikiwa maasumu, usichukue sadaka ya yeyote, lakini zawadi pokea. Siku moja mtoto wake au mjukuu wake Hasan mjukuu wake amekwenda anataka kula tende. Mtume akamzuia, akamwambia, la taakulu tamra fa inna buyuta nabiyu la yaakulu sadaqa, na kutahadharisha usile hizi tende kwa sababu nyumba ya Mtume hawali sadaka. Zimekuja kwa mnasaba ya hizi ni tende za sadaka na sio tende zako zawadi kwa Mtume. Kwa hiyo sasa baada ya muda mchache watu wa Madina wale waliokuwepo katika ardhi ya Madina wakaanza kumpelekea Muhammad chochote apate kuanzia maisha, kwa sababu kaondoka Maka hakuchukua kitu chochote. Akaanza kuletewa zawadi na watu wengi kabisa. Baada qalil fadakhalat almar'a, baada ya muda mchache wale watu kumalizika kuondoka wote, akaingia mwanamke.
Wa maaha walad, mkononi mwake amemkamata mtoto. Alipofika mbele ya Mtume akamwambia, ya sayyida al-uqala wa ya khaira al-wara, ya man ataita ila al-hayati mubashira wa bu'ithta ila al-hayati mubashira wa tala'ta al-aqwani badran nayra, ya habib al-Mustafa, laqad dakhala fi baytika al-ansari jami'a wa kullu wahidan minhum fi aydihim zad. Wameingia katika nyumba yako maansari wote, na kila mmoja katika mkono wake alikuwa ana zawadi amekuja kukupa. Walastu li zad, mimi sina zawadi ya kukupa, na nilipaswa na mimi nijumuike nao wale waliokuja kukuletea zawadi. Habibul Mustafa, mimi sina cha kukupa. Sasa nini nilicho nacho? Khudh hadha fata, chukua huyu kijana, khadimun laka, atakuwa ni mtumwa wako, liyusaiduka an hajatika wa shiddatika ya habiballah, atakusaidia katika haja zako na katika shida zako, ewe mtukufu wa daraja. Sina zawadi, mimi ni mwanamke maskini. Na huyo mwanamke alikuwa akiitwa kwa jina la Ummu Ghumaisa, dhatu sharaf alazima, mwanamke mwenye sharaf kubwa sana. Katika wanawake utakaowataja wa Ansari waliofanya makubwa katika Uislamu, basi huachi kumtaja huyu mwanamke maskini aliyefiliwa na mume wake kipindi kabla Mtume hajahamia Madina. Hutoacha kumtaja isipokuwa yeye jina lake utalitukuza. Huyu mwanamke anaitwa Ummu Ghumaisa, na mtoto wake aliyempeleka anaitwa Anas ibn Malik ibn al-Hakam, anampeleka kwa Sayyiduna Muhammad. Anas ibn Malik ibn al-Hakam ibn an-Nadri an-Najari al-Khazraji anapelekwa ya Rasulullah, khudh hadha, mchukue huyu kijana, khadimun laka, atakusaidia katika shida zako zote, atakutumikia ewe mtume wa Allah, sina zawadi ya kukupa. Basi mtume akasimama, famassa ra'sahu, akampangusa kichwa chake, alafu akamwambia fatbani, nifuate, nifuate. Mtume akakubali kumpokea yule mtoto. Yule mtoto Anas ibn Malik ndio jina lake, alikuwa na umri wa miaka 19 aliyoenda kuhamia katika baitu Rasulullah, na akaishi na mtume takriban miaka 12 mpaka mtume alipokuja kufariki. Anas ibn Malik anasema, wallahi, katika hayati niliyoishi na mtume sijapata kumuona bosi bora kwa wafanyakazi wake kama Anas, kama Muhammad ibn Abdullah. Sijapata kuona bosi bora kwa wafanyakazi wake kama Muhammad. Wallahi, idha amartani an shay'in walam af'alu lam yakrahu alayya, Mtume anaponipa amri mimi sikufanya, hanichukii hata siku moja kuniambia wewe mpumbavu, nimekupa kazi nabii hujafanya. Lam yakrahu alayya, hakupatapo mtume kunichukia hata dakika moja. Na katika maisha niliyoishi naye niliona mambo makubwa sana ambayo kwayo yamenistaajabisha katika amri za Mtume Muhammad. Usiku kucha anasimama, mchana mwingi sana yuko na watu wake akiambiliana nao katika masala ya kheri. Wallahi sijapata kukaa na mtu mtukufu kama yeye. Zaid ibn Haritha, hebu rudi kidogo, historia inarudi ya mtume kabla ya kuletwa kwake. Zaid ibn Haritha baba yake anapata taarifa kwamba kuna kijana wake yuko katika ardhi ya Makka. Akatoka baba yake Zaid ibn Haritha pamoja na ammi yake kwenda kumfuata huyu mtoto aliyekuwa mateka wakati huo, anaitwa Zaid ibn Haritha. Wakati huo analelewa na Mtume Muhammad. Zawadi ya Bibi Khadija alipewa Mtume. Akifika yule bwana anasema, nimesikia katika nyumba yako wewe unaitwa Muhammad Sadiq Wa'dul Amin, kuna mtoto wangu humo ndani ya nyumba yako anaitwa Zaid ibn Haritha, nimekuja mimi hapa nataka kumchukua. Mtume akasema, kama unataka kumchukua mchukue. Akasema, nina sadaka ya kukupa kama ni zawadi ya kumlea mtoto wangu. Anasema hapana, subiri nimwite Zaid mwenyewe. Zaid akaitwa mbele ya baba yake na ammi yake, akamwambia, ya Zaid, anna hadha abuka wa hadha ammuka, huyu ni baba yako na huyu ni ammi yako. In shi'ta fadhhab ma'ahuma, ukitaka ondoka nayo. Wa in shi'ta lam af'al alaik, ukiwa hujataka na usipotaka mimi sina chengine cha kukufanyia wewe.
Ukitaka ondoka nao, usipotaka na wewe sitaki kurudi kwa namna alivyokuwa Mtume na amiliana na masahaba wake mpaka wataki kumhama Mtume. Ya sayyidal uqalai wa ya khairal wara wa ya man ataita ila alhayati mubashira wa bu'ithta fil qur'ani fina hadiyan wa tala'ta bil aqwani badran naira. Huyo ndo Sayyidi Rasulullah. Anasema Anas ibn Malik, sijapata kuona baya hata siku moja katika mambo yake. Wa idha ghadibta fa innama hiya ghadbatun lilhaqqi la dhighnun wala shafna'u. Akikasirika huyu Muhammad, basi yeye anakasirika katika yale mambo ya haki, sio mambo ya kawaida kawaida tu, mambo madogo madogo yamkasirishe abadan. Anakasirika katika mambo ya haki. Ya Rasulallahi la taqta'u yadaha innaha sharifa. Kuna mwanamke mmoja aliiba, akaja Mtume akasema huyu amri yake ni kukatwa mkono kwa sababu sheria ya Uislamu inahimiza hayo. Watu wakasema usimkate mkono wake, huyu mwanamke ni mtukufu, anatoka katika kabila tukufu. Anasema Mtume, lau sariqat Fatimatu binti laqata'tu yadaha, ingelikuwa binti yangu ningelimkata mkono, na yeye ni katika wanawake wanne bora. Kamula mina rijali kathirun walam yakmulu mina nisai illa arbaa, wamekamilika wanaume wengi lakini wanawake hawakukamilika isipokuwa wanne. Hawa ndio wanawake wamechaguliwa na watukufu watotokea tena duniani: Khadija, Asia, Maryam wa Fatima. Binti yangu angeliiba ningelimkata mkono, mnaniambia mwanamke huyu nisimkate? Kwa hiyo hii ni jambo msiniambie hata siku moja, lazima akatwe mkono. Katika mambo ya haki ndio Mtume anakasirika. We mambo maduchu kabisa, jambo dogo kabisa, mtu kakutizama kwa ubaya, labda useme alhamdulillah, halafu utake maadha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unakasirika kutwa nzima. Jambo dogo kabisa wewe linakufanya usiwe na amani kutwa nzima. Ati umezidishiwa chumvi kidogo katika mchuzi pale nyumbani, kidogo tu, ile normally imeondoka, imezidi kidogo, umekasirika siku 7 nzima. Mwenyezi Mungu watu wenye kukasirika kasirika ovyo hajawaridhia kabisa, hawaingize katika muhsin. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'an, hakasiriki mtu ambaye kagombwa, hakasiriki mtu ambaye kakutwa na baya, atasamehe na halafu ataingizwa katika watu waliokuwa wana ihsan. Anas anasema sijapata kuona baya la mtume hata moja. Na alikuwa mtume mkubwa sana wa kunita mimi mtoto wake wakati mimi ni mtumwa kwake. Anas anasema alikuwa ananiita mimi ni mtoto wake, ya bunayya, mtoto wangu, taal, njoo. Mtume mtumwa wake anamwita mtoto, ya Unais. Siku nyingine akimuonesha mapenzi zaidi anamwita ya Unais, taal, njoo Unais. Unapata wapi mambo haya? Siku moja mtume akamtuma Anas ibn Malik katika haja zake, akachelewa kurudi nyumbani kwao Anas. Mama yake akamuuliza, lima hapasta liyawm, mbona umechelewa sana leo? Anasema laqad arsalani rasulullahi fi hajati kadha wa kadha, mtume alikuwa kanituma katika sehemu hizi na hizi. Akasema kitu gani alichokutuma mtume? Akasema wallahi ma kuntu afshi bisirra rasulillahi ya umma, mi sitoi siri ya mtume alionituma hata siku moja, sikwambii mama. Mamake akaona ni kweli, akamwambia la tafshi bisirra rasulillahi li ahad, usimweleze siri ya mtume mtu yoyote. Kwa hiyo anaonyesha kwamba huyu alikuwa ni mtumwa wa mtume, lakini mtume anamwita ya bunai, na alikuwa akimweka kitako akimwambia ya bunayya in qadartuka an tusbih hatta tumsi walaysa ala qalbika ghishun li ahadin faf'al, mtoto wangu ukipambaukiwa na asubuhi ukafikiwa mpaka na jioni, katika moyo wako hakuna kitu chochote cha ghush, cha kufanya ghush, yani kudanganya danganya watu, Kuwafanyia khiana watu, huna katika moyo wako toka asubuhi mpaka jioni, umepambaukiwa, umefikia katika hali hiyo. Wa basi kijana wangu nakuomba ufanye, fafal, fanya hivyo, fa inna dhalika min sunnati, kitendo cha kufanya hivyo ni katika sunna zangu. Wa man ahya sunnati, na yeyote atakayezihuisha sunna zangu, faqad ahabbani, ananipenda huyo. Wa man ahabbani, na anayenipenda mimi, kana mai fil janna, mtu huyu anabudi kukaa mbali na mimi. Namuulizia, ya Allah, aina fulani ibn fulani kana yuhibbuni fi dunya, yuko wapi mtu fulani ananipenda mimi duniani alafu simuoni hapa? Basi atasogezwa yule mtu, nenda kwa Muhammad. Mtume anamtafuta, anamweka katika maqadi yake anayokaa yeye. Sasa zihuishe sunna za Mtume, ya bunayya, fa inna dhalika min sunnati wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Fanya hivyo mtoto wangu. Alafu akimsisitiza zaidi na zaidi, idha dakhalta fi baitika fasallim alaihim, ukiingia katika nyumba yako toa salamu. Ukiingia tu nyumbani kwenu toa salamu. Takun barakatan alaika wa barakatan ala ahlu baitik, itakuwa ni baraka kwako na itakuwa ni baraka kwa watu wako. Fanya hivyo mtoto wangu. Anas ibn Malik hapa ndio alipokuwa akifa zaidi kwa Mtume, na alitamani sana aige kila kile cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu alitamani afuate nyayo zake zote. Ndio tunatakiwa tujifananize na wale watu ambao wanaelekea katika wema. Usijifananize na wale watu ambao watakuelekeza wewe pabaya. Anas, Imam Malik ibn Anas, naam, lamma mata Anas ibn Malik alfaqihu almadina, wulida faqihu almadina Malik ibn Anas. Anakufa Anas ibn Malik, ndio mwaka aliozaliwa Imam Malik ibn Anas. Sasa huyu Imam Malik ibn Anas mamake alikuwa akimwambia, kwa sababu alikuwa ana ishara za kuwa anataka kuwa ni musician, mtu wa kuimba, mughanni lada nas, mbele ya watu, azikoshe nyoyo za watu kwa mahadhi na kauli mbalimbali. Basi akisimama mbele za watu anatoa zile shairi zake. Mama yake siku hiyo akamwita, njoo mwanangu, idha kunta turidu an takuna mughanni fa alaika bitakuna ajmala sura. Mwanangu, ukitaka kuwa mwimbaji kwanza itizame sura yako nzuri, alafu ndio kaimbe mbele za watu. Kama una sura mbaya, basi kila utakachokitoa hata kama ni kizuri vipi, watu watakitizama kwa sababu sura yako ni mbaya. Malik ibn Anas anasema, nimefahamu mama, unaniambia kwamba sura yangu mimi haipendezi. Sasa nini unataka? Akamwambia, taal, nifuate mtoto wangu. Akamvisha taji, akamvisha joho kubwa, alafu akamwambia idhhab, nenda ila Rabi'atu Ra'i, kwa yule mwanachuoni anaitwa Rabi'atu Ra'i, wa taallumu alayhi adabihi qabla ilmihi. Cha kwanza ninachotaka ukakisome kwake ni adabu. Soma adabu ya kuishi na watu, soma adabu ya kutokukhtilafiana na watu, soma adabu namna gani utaweza kuwa ni mzuri mbele za kila mtu. Usiende kusoma tu elimu ukajaza elimu ukakosa adabu. Soma adabu kwanza mtoto wangu pale kwa Rabi'atu Ra'i kabla ya elimu. Wanachuoni walikuwa wanasema nahnu na'lamu al-adabu, sisi tulikuwa tunasoma adabu bi 18, tulikuwa tukisoma adabu takriban miaka 28. Alafu miaka mingine tulikuwa tunamaliza kusoma masala mengine. Adabu ni kitu cha mwanzo kabisa. Adabu ndo kila kitu watukufu Islam. Kila kitu katika maisha ya mwanadamu adabu. Imam Shafi rahmatullahi, mamake alianza kumfundisha adabu, nenda kasome adabu huko shamba, akamsomesha adabu. Alipomaliza sasa karudi akaenda kutafuta elimu kwa Imam Malik ibn Anas. Imam Malik ibn Anas anapelekewa barua, inasoma barua kutoka gavana wa Madina, anasema mtoto huyu anataka kusomeshwa, msomesheni. Imam Malik ile barua kaikunja kunja kwa hasira, akasema alilmu rasulullahi bilwasti, elimu ya mtume tuichukue wa katikati. Basi Imam Shafi akasimama pale akazungumza bifasaha kaulihi, kauli zake za fasaha. Ye mwenyewe anajisifu Imam Shafi anasema utitu ya waqitu alqaridhi waduruh wa alayya iklilu alkadamiyi watajuhu, na yakuti ya kuzungumza, yani ninapozungumza inda nnas annasu yafhamuna alayya, watu wote wananifahamu kwa sababu nimepewa yakuti ya kuzungumza. Al-Imam Shafi rahmatullah, maneno yake alikuwa akizungumza, alianza adabu akaenda kuitumia adabu mbele ya Imam Malik. Imam Malik akasema umesoma wapi we kijana? Akamwambia la ta'si llaha satakun shay'an adhiman indak, usimwasi Mwenyezi Mungu litakuja kuja jambo kubwa sana mbele yako. Al-Imam Malik anamwambia Imam Shafi rahmatullah, na kweli tunamsoma Al-Imam Shafi katika madhhab mbalimbali ambayo leo yako katika society.
Hiyo Waislamu, kwanza kitu cha mwanzo alikuwa kikisoma Malik ibn Anas kwa Mtume ni adabu. Siku aliyokuja kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mtumwa, alisukumwa nyuma Anas ibn Malik asimuone uso wa Mtume, akawa anachechemea, anasema wallahi nadharatan al-akhirah, jicho langu la mwisho, nadharatuha yaumul ithnain, siku ile ya Jumatatu ndo nilimuona Mtume kwa mara ya mwisho. Niko nyuma ya watu kwa wamenizongazonga sioni, lakini mi nimesimama kwa vidole vya miguu yangu ninamtizama. Wa akhiru nadharatin nadharatuha fi yaumi lithnaini hina kushifati sitaru an hujuratihi, ile kitendo cha mwisho linafunuliwa lile pazia pale, ndo namuona Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake. Watu wote waliokuwepo pale wamestajabu wanautizama uso wa Mtume. Wallahi, anasema Anas ibn Malik, kana wajhu Rasulullahi kaanna alwaraqa almashaf, uso wake unavong'ara kama vile kurasa za msahafu. Wa kana yaumaidhin ashabihi wuqufa amama khalfa Aba Bakri, wengine wamekaa mbele ya Abu Bakri, wengine wako nyuma ya Abu Bakri ni Siddiq, wanautizama kwa shangwe, wanautizama kwa kufadhaika uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema hata yakaduna an yattabiru, mpaka wakawa wanataka kuangushana angushana, wanakanyagana kanyagana. Abu Bakri fa ashara Aba Bakri anithbitu, tulieni. Abu Bakri anamwambia tulieni, msifanye fujo, tunataka tumtoe Mtume tukamkoshe, tumwandae na masala mengine. Anasema ilikuwa ndo jicho langu la mwisho. Tukambeba Mtume mpaka katika sehemu ambayo ataenda kuzikwa. Hapo tulipofika katika hiyo sehemu ambayo anataka kuzikwa, nikaona katika uso wa Mtume na ile sehemu anayozikwa, nurun yatalala baina aidaina, mwangaza mkubwa unawaka baina ya mikono yetu. Tumemkamata Mtume, tunaona miangaza inawaka. Tukitizama ndani ya kabri lake tunaona mwangaza unawaka. Wakasema annahu sadiqu wa'dul amir binurihi yatalala, kwa nuri yake inang'ara sana, watu wote wataijua nuru yake. Wakamzika katika sehemu aliyotakikana. Akawa Anas ibn Malik ni faqihul Madina. Sasa baada ya kuondoka kwa Mtume kwa muda fulani, Anas ibn Malik watu wakawa wanakuja kwake, wanakuja kusoma ile elimu aliyochukua kutoka kwa Mtume. Anas ibn Malik kahifadhi hadithi kutoka kwa Mtume takriban 1286, zote kazeka katika kichwa chake, kutoka sanad, kutoka matin mpaka rawi, wote anawafahamu Anas ibn Malik. Wewe Muislamu, hadithi tatu katika kichwa chako zimo? Ukikosa jawabu kwamba hazimo, jua kwamba unaukashifu Uislamu wako kwa namna moja au nyingine. Huoni hivyo? Huoni kwamba mimi ni mfuasi wa Mtume halafu sijui hata hadithi zake tatu mbili, darasani nakimbia? Sasa ni wakati wako sasa wa kujidhatiti nafsi yako kurudi, dunia imemaliza tena hii. Basi anasema Anas ibn Malik, nikawa mimi watu ndio wananifuata, wanakuja kusoma kutoka kwangu elimu yote, watu kutoka sehemu zote. Ulipofika katika utawala wa Saidna Umar ibn al-Khattab, akasema nitahama Makka, nitahama Madina, nitaelekea zangu katika ardhi ya Iraq. Anakwenda zake Iraki, kule kuna mfalme anaitwa Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Hajjaji anasema popote atakapoonekana Anas ibn Malik, iwe ni Makka, iwe ni Madina au katika nchi ya Iraq, huyu mtu nataka kumkata kichwa, tafadhali niletewe. Hajjaj ibn Yusuf. Huko Anas anaondoka kutoka Madina kuelekea zake Iraki kuisomesha elimu ya Mtume. Kule kuna mtu amemwekea uadui, atakapopatikana Anas ibn Malik nataka kumkata kichwa chake chote. Kiduchu ni kuvute upate kumwona huyo Hajjaj ndo nani. Hajjaj anatoka katika kabila la watu maskini sana, watu ambao hawana chochote. Baba yake alikuwa anasomesha watoto Qur'ani. Ana kaka yake anaitwa Abdurrahman ibn Hajjaj, Abdurrahman ibn Yusuf al-Thaqafi. Kaka yake naye anasomesha watoto Qur'ani, na yeye akaambiwa somesha na sisi Qur'ani. Kwa hiyo Hajjaj, Abdurrahman kaka yake na baba yake Yusuf al-Thaqafi wakawa wanasomesha pale watoto Qur'ani katika ardhi ya Taif, kwa sababu hapa ndipo alipozaliwa huyu Hajjaj. Katika ardhi ya Taif akawa anasomesha watoto Qur'ani. Akiwa anasomesha watoto Qur'ani katika ardhi ya Taif, kile kitendo yeye hakipende hata kidogo Hajjaj ibn Yusuf. Yeye anavyotaka atukuzwe, asifiwe, anajua mapambano, mpaka akaja kapata taarifa kuna bwana mmoja anaitwa Yazid ibn Muawiya, ana jeshi lake ameliunda kubwa kweli kweli. Akasema na mimi jeshi hilo lazima nikajiunge. Hajjaj akaacha kusomesha watoto, akaenda kulifuata jeshi hilo, akaingia.
Akapigana kwa jinsi ya uwezo wake wote kautumia. Yule Yazid ibn Muawiya kiongozi wa lile jeshi akamuona kijana anapigana vizuri kweli kweli, akatoka kwenda mpaka kwa mtawala anaitwa Abdurrahman ibn Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan alikuwa ni mtawala wakati ule. Akafika akamwambia, kuna kijana anaitwa Hajjaj ibn Yusuf, huyu kijana ni mzuri sana katika mapambano, labda nimwite mbele yako. Abdul Malik ibn Marwan akasema niletee. Akamwita kijana, nasikia unapigana vizuri sana, nitakupa jeshi na wewe utaongoza katika sehemu ninazotaka uende. Hapa Hajjaji ndipo alipokuwa napataka nipewe na mimi jeshi langu. Akapewa na yeye jeshi lake Hajjaji. Akaambiwa na Abdul Malik ibn Marwani, nenda zako Makka, kuna mtu anaitwa Abdullah ibn Zubair, nenda kakate kichwa chake, huyo mtu simtaki. Anataka yeye mambo hayo ya kusifiwa sifiwa. Hajjaj katoka na jeshi kubwa akaenda kumfuata mwanachuoni mkubwa wa Kiislamu Abdullah ibn Zubair ibn Awam. Baba yake ni Zubair ibn Awam, ni katika ashara mubashiru bil janna. Zubair katika watu 10 waliobashiriwa pepo. Mama yake ni Dhatu Nitaqaini fil janna, Asma'u binti Abi Bakr as-Siddiq. Babu yake Uthman ibn Quhafa. Angalia, ukirudi nyuma huku utamkuta babu yake mwingine anaitwa Abu Bakr as-Siddiq. Abdullah ibn Zubair mwanachuoni mkubwa sana katika wanachuoni katika Abadila. Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Zubair, hawa wote ni katika Abadila, na yeye yumo anaingizwa Abdullah ibn Zubair, anaambiwa akauliwe. Akatoka zake Hajjaji na jeshi lake, kazunguka Maka yote ile, kaika mizinga kote, atakapopatikana Abdullah arembewe kombora afe. Abdullahi akasikia kwamba nataka kuuliwa, akatoka nje ya Maka. Yuko wapi Hajjaj? Hajjaj kaanza kutuma sasa makombora katika ardhi ya Maka, kalivunja Al-Kaaba. Al-Kaaba lilipovunjika sasa, wale majeshi wakamshangaa Hajjaj, kwa nini unalivunja Al-Kaaba na umeambiwa umue huyu bwana anaitwa Abdullah? Anasema kwa ufasaha wake aliyojaliwa, kwa sababu huyu Hajjaj alikuwa ni mfasaha wa kauli, ni mtu mzuri wa kuzungumza kweli kweli. Ilikuwa siasa yake anapoitoa mbele za watu, watu wote wanatulia, wanamsikiliza yeye. Akawatuliza, mimi sitaki kuivunja Al-Kaaba, lengo langu mimi kutaka kumuua huyu bwana anaitwa Abdullah, na hili Kaaba litakuja kuvunjwa tena. Yaghusu al-jayshu al-Kaaba fa idha kanu bibaydai min al-ardi yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyyatihim, litavunjwa tena katika miaka tutayokwenda nayo huko mbele. Basi Abdullah ibn Zubairi akakamatwa, akauliwa vipande vipande, kachanwa chana, kikachukuliwa kichwa kikapelekwa mbele ya Abdul Malik ibn Marwan, huyu hapa nishamuua. Basi Abdul Malik furaha yake akamwambia, utakwenda zako katika ardhi ya Fursi, utaenda kuongoza kule. Kapewa ardhi akanaongoza sasa, yeye ndo akawa ni walii wa kule. Sasa watu wa kule wote akawatuliza kwa siasa yake. Akatoka zake kule akarudi zake tena Iraq, akawa ni mtawala wa Iraq Hajjaj. Sasa Hajjaj pale Iraq ndo akaja akasikia huyu mtu kaingia, akasikia akamwita kijana wake mmoja anaitwa Umar ibn Abban, akamwambia nenda kamtafute huyu kijana kashaingia, anaitwa Anas ibn Malik katika ardhi ya Iraq, kamtafute popote alipo alafu niletee hapa. Kaenda kutafuta kijana mpaka kaonekana. Sasa huyu anatoka kapewa jeshi lake, kapewa jeshi la farasi na jeshi la wenda kwa miguu, wanaenda kumfuata mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtumwa, hana hata jeshi, Anas ibn Malik. Wakifika wanamkuta Anas kakaa katika nyumba, chini ya nyumba, miguu yake kaiweka juu yake, yani rijlan ala rijlin, mguu kaeka juu ya mguu mwenziwe. Wakifika yule bwana anaitwa Umar aliyetumwa na Hajjaj akamwambia ajibil amir, muitikie amiri anakuita. Akamwambia man amir, huyo amiri wako anoniita nani? Akasema Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Pale pale akasema dhalim Anas ibn Malik, akabahu Allahu fi nar, mtu Mwenyezi Mungu amtupe katika moto. Adhillata ala almuslimina, adhillata ala almushrikina, adhillata ala almuslimina wa a'izzata ala almushrikin, anawainua washirikina na watupa Waislamu. Huyu ni dhalimu mkubwa. Akasema akthir alkhutba, e bwana usiongee sana, tunakutumia mbio, una maneno mengi sana we Anas, inuka utufuate huku. Wakamchukua wakampeleka mpaka mbele ya Hajjaj ibn Yusuf. Alipoingia Hajjaj akamuuliza, anta Anas ibn Malik, wewe ndo Anas ibn Malik? Anas ibn Malik akasema naam, ana Anas ibn Malik. Anta alladhi tasubbu alaina wa tad'u alaina, wewe ndo unatutukana na unatuombea maangamizi sisi. Anas ibn Malik akamwambia wajibu alayya wa ala kulli muslim liannaka aduwwu llahi wa aduwwu lmuslim, wajibu wangu kukutukana wewe mimi, wewe unawaua Waislamu sana. Waislamu takriban milioni katika mikono ya Hajjaji wamekufa, na huyu bwana alikuwa ni Muislamu, kaihifadhi Qur'ani yote na alikuwa kila anakula na watu. Kamuua mwanachuoni anaitwa Said ibn Jubair, Kamuua mwanachuoni mkubwa sana Abdullah ibn Zubair, na hapa anataka kumuua Anas ibn Malik. Hawa ni wanachuoni vigogo sana. Amekufa Said ibn Jubair, Imam Shafi anasema mata Saidun wa nahnu atushana biilmihi, amekufa Said ibn Jubair na sisi kiu ya elimu yake illa Allah. Huyu Hajjaji ni mtu ambaye kadhulumu sana watu Waislamu. Basi anasema nimekuitia hapa, nililokuitia hapa unalijua? Anas ibn Malik akamwambia la, akamwambia uridu an qatlaka kitlatan sharra, nataka kukuua kwa shari kweli kweli wewe. Akamwambia in kana alhalu kadhalik, ikiwa mambo kama hayo, fakaifa la uabaduk, vipi nisikuabudie wewe? Ingekuwa wewe ndo muuaji, kwa nini nisikuabudie? In kana alhalu kadhalik, ikiwa hali yenyewe ndio kama hivyo, saabuduk, nitakuabudia wewe, min dunillah, asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nimetoka asubuhi na ningekuwa nina shaka, washakaktu an qauli Rasulullah, na ningelikuwa nina shaka na ile kauli ya mtume aliyonipa. Kauli gani hiyo? Ilikuwa ni dua ambayo kanipa kama ni zawadi niisome. Nikisoma dua hiyo nitanusurika na watu wa shari kama nyie. Akamwambia muongo, sogea hapa, nataka nikukate kichwa chako hicho. Akasema mimi nitasogea, lakini kwa kuniua basi wewe ndio unastahili kuabudiwa. Hajjaji akamwambia utanifundisha hiyo dua? Akamwambia wallahi la uallimuhu ahadan madumtu hayya, simfundishi dua hii yeyote mkiwa mimi niko hai. Akamwambia basi nenda zako, nenda zako, sitaki kukua tena, nenda zako. Sasa pale pembeni alikuwepo Hajjab, mtu ambaye anamlinda yule Hajjaj ibn Yusuf. Akamwambia wallahi aslaha Allahu al-amir, Mwenyezi Mungu akutengeneze amiri wetu. Waqad kunta tabhathu an dhalika mundhu kadha wa kadha, ulikuwa ukiyatafuta hayo na ukimtafuta yule muda mrefu kweli kweli. Leo amekuja, umemwacha huru, umemwacha ende zake, kashakuja mbele yako na una uhuru wa kumua, umemwacha ende zake. Anasema wallahi kullama kallamtuhu raaitu al-asadaini fi katifaihi, kila nilipokuwa nikizungumza naye nilikuwa nikiona masimba mawili katika mabega yake. Nikitaka kuzungumza ya humani ala kabdi, yananijia mbele ya uso. Sema unataka kumua, tunakuula wewe kwanza kabla yake yeye. Sasa nikashindwa mimi kumua, ndio maana nikampa amri aende zake Anas ibn Malik. Basi siku alipokuja kufa Anas ibn Malik, wakati yupo katika sakratul mauti, akamwita mtoto wake akamwambia njoo. Anaitwa mtoto wake anaitwa Abu Hamza, na maarufu alijulikana kwa jina la Abu Hamza Anas ibn Malik. Akamwambia nakufundisha zawadi ambayo mtume alinipa, na wewe nenda kawafundishe watu wengine zawadi hiyo, na watu wengine wakaifundishe kwa watu wengine zawadi hiyo, na mimi nikaipata zawadi hiyo na kuleteni nyinyi Waislamu. Hata kama mnaijua zawadi hiyo, basi nendeni kawafundisheni watu wengine wasioijua zawadi hiyo. Hii zawadi ukitumia utanusurika na mambo yako yote ambayo kwayo yanakukwaza. Hutaki kukutana na uadui wowote, dua hii soma asubuhi mpaka jioni, utakuwa umenusurika. Hutaki kupatwa na shida yoyote, dua hii soma mpaka jioni, shida zile zitakuondoka. Na kama unahitaji ziada, Mwenyezi Mungu kwa dua hiyo atakuzidishia. Dua gani alimfundisha mtoto wake Anas? Sikiliza kwa makini Muislamu na uhifadhi. Alikuwa akamwambia bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'un alim. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'un alim. Dua hii ndio alikuwa akamfundisha mtoto wake, na dua hii alipewa zawadi na Mtume Muhammad. Waislamu, hii ndio zawadi yangu mimi kwenu leo, na nadhani mtaichukua, na nimekutoeni mbali mpaka kukuleteni hapa kufahamu namna gani zawadi hii ilimnusuru huyu bwana anaitwa Anas ibn Malik radhiyallahu alayhi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal kadhimina al-ghayz والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم فيفوز المستغفرين ويا نجاة التائبين.
الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، إن الله تعالى بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى من نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي العصر عريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى حافظ الناطق بالثواب أمير المؤمنين سيدنا عمر الفاروق، وعلى جامع القرآن من استحيا به الملائكة أمير المؤمنين سيدنا عثمان ذي النورين، وعلى أسد الله أبا الحسنين أمير المؤمنين سيدنا علي الحيدر، وعن ستة الباقين الذين بايعوه تحت الشجرة. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. اللهم إنا نعوذ بك من النار يا ربنا. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، فاغفر لنا ذنوبنا فإنك أنت الغفور الرحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.